Asalamu alaikum Mtanzania mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa tena mimi kujaribu kuzungumza nawe au kuzungumza nanyi mambo kadha wa kadha kwa maslahi na mustakabali wa taifa letu. Jina langu naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Nazungumza kutokea hapa jijini Arusha. Na mimi nikitoa maoni yangu kama wengine wanavyotoa. Nimejaribu kufuatilia taarifa moja inasambazwa na mwanaharakati ambaye anafanya kazi zake nje ya nchi, Maria Sarungi. Taarifa hiyo ikihusiana na kama mtakumbuka Mtanzania mwenzangu, sakata lile la Tundu Lissu kushambuliwa na watu inaodaiwa wasiojulikana. Sasa kuna gazeti moja The Guardian la kule Uingereza limetoa taarifa moja likituhumu moja ya mitandao ya simu hapa nchini kuhusika kutoa taarifa the way namna mwenendo na alivyokuwa anafanya Tundu Lissu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba nadhani kuna upotoshaji mkubwa sana ambao unafanyika na baadhi ya wanaharakati wenzangu wanaopozi serikali. Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanafanya upotoshaji kupitia mitandao kwa sababu wanajua raia walio wengi pengine hawafuatilii haya mambo ya social media na hata taratibu gani kila nchi inafanya kuweza kuimarisha usalama wa taifa lake. Ukisoma hiyo taarifa ya gazeti ya The Guardian la Uingereza, hakuna connection yoyote ya kushambuliwa kwa Tundu Lissu na hiyo taarifa. Imeeleza mambo mengi, lakini hiyo kufanya kwamba hivi ni kweli tracking ni iliweza kufanyika kwa Tundu Lissu tu, kwamba kupitia huo mtandao ambao sihitaji kutaja jina kwa maslahi ya kibiashara, kwa Tundu Lissu peke yake, na ni kwamba tracking hazijawahi kufanyika katika nchi hii isipokuwa tracking ilifanyika kwa Tundu Lissu tu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kuna upotoshaji mkubwa sana unafanyika katika nchi yetu sasa kupitia mitandao ya kijamii. Ni upotoshaji ambao hauna maslahi kwa taifa letu. Kwa nini nasema hivyo? Wanataka kuhalalisha kuanza kuchafua nchi yetu kwa tukio hilo la nyuma. Hakuna mtu anayesapoti. Mimi narudia tena, hakuna Mtanzania yoyote ambaye anasapoti haya yanayoendelea katika nchi yetu. Na hata hilo swala la kushambuliwa kwa Tundu Lissu pia hakuna Mtanzania aliyokuwa na support. Ni mambo ambayo kwa mtu mwema, kwa mtu ambaye ana imani yoyote ya dini yake, anafika kanisani au msikitini, hawezi kusapoti matukio kama hayo, hususan lile tukio la Tundu Lissu pamoja na matukio mengine yanayoendelea katika nchi yetu. Niliwaambia kiko wapi? Na kuuliza wewe Mange Kimambi, kiko wapi? Kiko wapi? Yaani hakuna maandamano ambayo yaliwahi kusapotiwa na Mange Kimambi na Maria Sarungi yakafanikiwa. Hamna. Hamna. Niliwaambia mimi kwamba Watanzania wanajielewa, Watanzania wanajitambua. Watanzania kiutamaduni huwezi kulinganisha na taifa lolote lile duniani. Utamaduni wetu sisi ni utamaduni wa kupendana, pamoja na mambo madogo madogo ya chuki, kutofautiana kimitazamo, kutengenezeana mizengwe, kuchafuana kwa viongozi. Nadhani hatujafikia hatua ya kwamba leo Watanzania tuingie barabarani kwa lengo la kutaka kumuondoa kiongozi. Haijawahi kutokea na haitotokea. Tanzania namna ilivyojengwa, ilijengwa kwamba tuishi pamoja, Tujenge nchi yetu pamoja, tushauriane pamoja kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya uongozi. Na ndivyo hivyo tulivyoumbwa, ndivyo hivyo tulivyoumbwa. Na hauwezi ukaitenganisha Tanzania na amani ya dunia. Huwezi kuitenganisha Tanzania na amani ya dunia. Sisi ni taifa pekee ambalo mataifa yote duniani yanatamani kuja Tanzania kufurahia maisha, kutengeneza uwekezaji, kutengeneza mahusiano. Raia wa nchi zingine wanakimbilia hapa kama sehemu yao sahihi ya kupumzika wanapokuwa na stress zao huko nje. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba uanzishe vurugu nje ya utamaduni wetu sisi kama tuliojiwekea. Waasisi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alijenga nchi hii kwa misingi ya kutatua matatizo yetu kwa kuzungumza, kwa kuongea, kwa kushauriana. Yanapotokea matatizo makubwa na ajenda kubwa kama za raia kupotea, kutekwa, kuuawa, kama nchi tunatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na sisi Watanzania wenyewe kushauriana, kushirikiana kuweza kuondoa ama kulimaliza kabisa hilo tatizo. Maana yapo, hatuwezi kujidanganya kwamba hayapo, yapo, lakini yasitumike kuleta vurugu kwa sababu hayo matatizo yapo. Mimi kama mwanaharakati napinga, nayapinga kwa nguvu zangu zote, lakini kupinga kwangu hakuwezi kuhalalisha kuleta mgawanyiko na vita na vurugu kwa sababu ya kwamba matatizo yapo. Tutafute namna ya kuyamaliza na kuyaondoa. Lakini pia tuangalie sheria zetu. Sheria zetu zinasemaje? Sheria zetu zinatuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo kama raia, kama wananchi, tujaribu kuwapa elimu, hasa wale mainfluencer. Wapeni elimu raia wetu au wananchi wasioelewa mambo haya yanavyokwenda kisheria na kitaratibu, sio kuchochea kwamba tuandamane tugawanyike na nini na nini. Kwa hiyo Mange Kimambi, ujumbe wako bwana, mimi nakwambia tu kwamba kiko wapi. Nilikwambia maandamano Tanzania ni haramu, ni haramu hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nchi kama ya Tanzania kuanzisha maandamano kwa nia ya kuleta vurugu ama kutaka kuwa na lengo la kumuondoa kiongozi wa nchi hii nchi, hilo swala halitotokea na halitokuwepo. Hii ndio Tanzania ambayo sisi tunaijua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Rashid Mfaume Kawawa, wakina Edward Moringi Sokoine, tunaowajua sisi wale, wakina Sykes wale, machifu wetu kina Chifu Mkwawa, kina Chifu Mirambo, Walifanya kazi kubwa ya kuifanya nchi hii iwe moja. Na umoja huu haukuja wenyewe. Umoja huu ulitengenezwa kwa misingi na utu ili taifa letu libaki kuwa moja. Kwa hiyo Mange Kimambi, wewe uko Marekani unashawishi watu waingie barabarani. Uko Marekani wewe na familia yako. Maria Sarungi dada yangu akana maalum huyu, na wewe uko nje ya nchi unashawishi watu waingie barabarani. Kwa Tanzania hii hiyo haipo na haitowezekana. Haitowezekana hiyo. Na mnakuwa mnajidanganya tu. Njooni tujenge nchi yetu hapa Tanzania, maisha yaendelee. Mambo ya chuki chuki, kwa nini mnajenga chuki ambazo haziishi? Samehe 7 mara 70. Hata kama mimi nilikukosea, si nani alikukosea, samehe 7 mara 70. Sisi wanadamu tunashauriwa hata na vitabu vya dini, hata na maaskofu na wachungaji wetu kwamba tuwe na tabia na hata zile sheria za Mungu zile, kuna sheria inayosema tusameheane. Sasa kama wewe huwezi kusamehe mwenzako, wewe sio binadamu wa kawaida, utakuwa shetani. Kwa hiyo mimi nakushauri sana Mange Kimambi, Maria Sarungi, rudini Tanzania, tujenge nchi yetu.
Kama kuna mapungufu yapo ndani ya serikali ama ndani ya nchi yetu, mapungufu hayo pia yapo Marekani, yako Uingereza na mataifa mengine. Kwa hiyo tusitumie mapungufu ya ndani ya nchi yetu tukajifanya kwamba kama tu ngazi ya familia kuna mapungufu, ngazi ya taifa mapungufu yanashindwaje kuwepo? Lakini mapungufu hayo tunajengaje? Tunayaondoaje? Tunasahihishaje? Ni kwa kushauriana na kukaa vikao na kujadiliana. Ndio misingi tuliyowekewa, misingi ya taifa letu. Linapotokea tatizo kubwa sana katika taifa, misingi tuliyoachiwa na waasisi wetu na itaendelea kuwepo mpaka dunia itakapoisha. Umoja na mshikamano ndiyo tunu na nguzo kuu katika nchi yetu, na hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuja kuutikisa. Kuna watu wanataka kutikisa umoja huu. Kuna watu wako wanataka kutikisa umoja huu na mshikamano huu, lakini hawatafanikiwa na hawataweza. Kwenye ngazi ya familia tuko na mapungufu, itakuwa ngazi ya nchi mapungufu yakosekana? Yapo. Sasa watu msitumie mapungufu hayo kutaka kuutikisa umoja wetu huu na kutugawanya na kutuletea vita na mvurugano kwa sababu ya matatizo ambayo yapo. Yapo, hatuwezi kuyapinga, yapo. Watu kutekwa, hakuna anayefurahia mtu kutekwa, hakuna mtu anafurahia kuuawa, hakuna mtu anayefurahia kifo, hakuna. Lakini kifo kipo. Kumbuka tu kwamba kifo kipo, hauwezi kukikwepa. Leo ni wewe, kesho ni huyu, kesho ni mimi na yule na yule. Kifo kipo. Lakini pia kumbuka kwamba kujenga nchi yetu kupo, kuleta maendeleo kwa raia wetu kupo, na maendeleo yanaambatana na amani ya nchi. Hauwezi kuleta maendeleo kama katika nchi yako hakuna amani. Amani ya nchi ndio jambo muhimu sana katika mambo mengine yote. Tuache vitu vyote, cha kwanza ni kuwa na amani ya nchi. Ukishakuwa na amani ya nchi, lazima upate maendeleo. Kwa ngazi ya kijiji, kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya tarafa, wilaya, mikoa hadi taifa. Kwa ngazi ya familia yako mwenyewe, ukiwa na amani katika familia yako utapata maendeleo. Na maendeleo hayaji katikati ya vurugu. Maendeleo yanakuja kukiwa na amani katika nchi hiyo, ama katika familia, ama katika ngazi yoyote. Amani ndio jambo kubwa sana la msingi na ambalo kila kiongozi anayekuwepo katika taifa hilo lazima ahakikishe amani inakuwepo. Namba mbili, maendeleo yanakuwepo. Namba tatu, umoja unakuwepo. Namba nne, mshikamano unakuwepo miongoni mwetu. Hatutakiwi kugawa watu kwa sababu ya matatizo tuliyokuwa nayo. Kazi ya kiongozi si kugawa watu, ni kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba matatizo yote ya watu yanatatuliwa, shida zote zinatatuliwa, lakini zinatatuliwa kwa njia ya amani, si kwa njia ya kutaka kutugawanya. Wajibu wa kiongozi, uwe mpinzani au uwe serikalini, ni kuunganisha watu. Cha kwanza ni kuunganisha watu. Kisha unganisha watu, unawaletea maendeleo. Kisha waletea maendeleo kwenye ngazi ya kitaifa, yanasambaa kwenye ngazi ya familia na kwenye ngazi ya mambo mengine. Kwa hiyo mimi naweza tu nikashauri kwamba umoja wetu na mshikamano wetu tuendelee kuenzi na tumuunge mkono rais wetu. Anapambana. Miradi mingi ipo, tunaona inaendelea kufanyika, miradi ni mingi, na tatizo la kiongozi mmoja lisifanye sasa kwamba serikali nzima kwamba ina shida. Hapana. Kama kwenye ngazi ya familia ukiwa na mtu mmoja analeta shida, hauwezi kusema familia nzima ina shida. Kwa hiyo serikalini kuna watu ambao si waaminifu, si waadilifu, wanatengeneza matukio wao binafsi na si serikali. Matukio hayo pengine yanaweza yakaletea kashfa serikali ama kuidhalilisha serikali. Ni watu binafsi, sio serikali nzima. Kwa hiyo kwenye serikali huwezi kukosa watu kama hao tu, watu ambao wao wanawaza kudhalilisha binadamu wengine. Wana mawazo hayo, ama kuchongea binadamu wengine, kuwaharibia binadamu wenzao. Wako kwenye ngazi ya familia wako, kwenye ngazi ya serikali wako, kwenye ngazi ya mitaa wako. Wao kazi yao ni kutaka kuharibia wengine. Sasa hata serikalini kuna watu ambao kazi yao wanawaza kufanya mambo ya ovyo ili serikali ionekane mbaya. Wako watu wa namna hiyo wako. Sasa Na kuomba tu Maria Sarungi na Mange Kimambi, rejeni Tanzania, tujenge nchi yetu, tufanye maendeleo. Haya mambo ya visa na chuki na nini yamepitwa na wakati. Mwaka 2005 hauwezi kufanana na mwaka 2024. Mwaka 2022 hauwezi kufanana na mwaka 2024. Kwa hiyo lazima tutofautishe kwamba jambo limefanyika miaka 50 iliyopita, miaka 10 iliyopita, 5 iliyopita, tusililete leo kwa sababu ya kutaka kuchonganisha watu kwa maslahi yenu na hao wanaowatuma na wanaowafadhili huko nje. Sasa nikiachana na Mange Kimambi na Maria Sarungi, wanaharakati wenzangu hawa, maana pia ni wanaharakati wenzangu hawa. Mimi siku hizi kwa kweli ninaongea kwa nia njema sana na si kwa nia mbaya kabisa. Na ninavyokuwa nazungumzia Mange Kimambi, namzungumzia kwa sababu ndio ni moja ma influencer katika nchi hii, anafuatiliwa na watu wengi, lakini wanaomfuatilia yeye anadhani kwamba wote wako naye, kumbe 1% tu ndio pengine wako naye, 99% hawako na Mange Kimambi katika peji zake. Na hata Maria Sarungi, na mmeona kwenye haya maandamano mliohamasisha karibu mwezi mzima, mmejikuta Mbowe alijikuta huko mwenyewe tu. Yaani Mbowe ameandamana peke yake na mke wake na mtoto wake. Kwa hiyo lakini pia ni safi tu kwamba angalau wameandamana. Na kwa wale msiojua tu ni kwamba Mbowe alitokea sehemu moja. Unajua kitu ambacho watu hawajui, mimi ninajua kabisa Mbowe hakulala nyumbani. Alilala katika moja ya makanisa pale Dar es Salaam. Akatokea kanisani pale, akaja pale kujionyesha tu pale ili wananchi wake waone kwamba Mbowe ameshiriki maandamano. Lakini alikuwa anaangalia, alikuwa anaulizia vipi hapo, wamekuwa wengi, wamekuwa wengi, bosi njoo tu, njoo hivyo hivyo ili dunia ione kwamba na wewe ulikuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo lengo la Mbowe ilikuwa ni kuonyesha dunia kwamba alikuwepo pale. Ndio ilikuwa lengo lake. Lakini maandamano alijua ameshafeli. Sasa alilala sehemu moja ya kanisa moja hivi huko Ilala, ndo alikuamkia akaja pale Magomeni, akajifanya anaongea ongea pale ili media zimpige picha na nini hivyo. Lakini maandamano yamefeli na yatafeli siku hadi siku. Sasa nikizungumzia habari ya Maria Sarungi, kuna kitu fulani anakisambaza sana na baadhi ya wanaharakati wenzake kuhusiana na gazeti moja The Guardian ya kule Uingereza limesambaza taarifa moja kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu. Nachoweza kusema tu ni kwamba sheria za nchi ziko wazi, na hiyo ni sheria ya dunia nzima. Utakumbuka wakina Edward Snowden alikuwa ni, nafikiri alikuwa anafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani. Leo yuko wapi? Alileta kasheshe. Tunazungumzia Julian Assange ambaye yeye alikuwa ni moja ya waandishi wa habari katika gazeti moja kule Australia. Yuko wapi? Na mtandao wake wa WikiLeaks. Ukiangalia taarifa inayosambazwa na wanaharakati wale wa upande wanaopozi serikali kina Maria Sarungi na wenzake kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu, baada ya hiyo taarifa ya The Guardian, mimi nimeisoma yote. Hakuna connection yoyote gazeti lilivyoelezea kwamba Tundu Lissu alishambuliwa na nani. Hakuna connection yoyote. Lakini wanaharakati wenzangu wale upande wa pili wanajaribu kuoanisha hilo shambulio na serikali, kitu ambacho sio kweli, na gazeti halijaandika chochote kuhusiana na serikali. Limezungumzia habari ya moja mitandao katika nchi yetu, lakini mambo ya kutrack, mimi siwezi kuamini kwamba eti Tundu Lissu pekee ndio wamewahi kumtrack katika nchi hii, sidhani. Na swala la ulinzi na usalama lipo kisheria na lipo ndani ya katiba yetu. Kwa wale ambao hamjui, sheria ziko wazi. Serikali inapokuwa inataka kufanya jambo lake ni sheria, nazungumzia sheria iliyoko ndani ya katiba yetu na ambayo tunaitumia, na ni sheria katika nchi ipo hiyo, ipo kwenye mataifa mengi. Baadaye nitawaelezea. Inapohitaji laini yako wewe ya simu, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Canada, iwe Tanzania, iwe Rwanda, iwe Uganda, serikali inapohitaji laini yako wewe na taarifa zako wewe, kwa mujibu wa sheria, Lazima izipate hapo. Na ni serikali tu ndio ambayo imepewa sheria. Hakuna mtu mwingine zaidi ya serikali. Na kwa nini serikali za dunia zinafanya hivyo? Zinafanya hivyo kwa sababu za kiusalama. Na usalama wenyewe ni kwa ajili yako wewe na mimi. Kama serikali za dunia hii, Tanzania ikiwemo, zingekuwa zinafanya hivyo, Osama bin Laden asingekamatwa, magaidi wote wa dunia hii wasingekamatwa. Ngoja mimi niwaambie jambo moja. Ndugu mtangazaji, mtakumbuka kifo cha Ismail Haniyeh wa Hamas. Huyu Haniyeh ameuawa na vyombo vya ulinzi na majeshi ya Israeli ambayo ilitrack simu yake na kujua alipo mpaka kwenye chumba chake. Maana alikuwa hotelini katika chumba chake. Wakamtrack kwa njia ya WhatsApp, wakafanya mawasiliano kwenye simu yake kwa njia ya WhatsApp, na ile ile simu ndio iliyomuua. Ndio mjue kwamba katika dunia hii wenzetu hasa wa Marekani na Waisraeli wako mbali sana kwenye mambo ya teknolojia. Na sisi kama Waafrika na Tanzania tukiwemo tunajifunza pia. Tunaongeza teknolojia kupitia kwenye haya mataifa. Sasa Ismail Haniyeh aliuawa na majeshi ya Israeli kupitia WhatsApp tu. Lazima Watanzania mjue vyombo vya ulinzi na usalama vya kila nchi vinafanya tracking kwenye mitandao, kwenye kwa kupitia satellite. Wenzetu mataifa yaliyoendelea wanapitia kwenye satellite, lakini pia wanapitia kwenye mitandao Facebook, Twitter, Instagram. Marekani wakikutaka wewe ambaye unapambana nao, kama wewe ni gaidi ama unataka kuangusha maslahi ya taifa lao, Marekani watakupata tu. Kama sio Instagram watakupata kupitia Twitter, kama sio Twitter watakupata kupitia Facebook na mitandao mingine yote, CIA, FBI na maagency yote ya kiupelelezi ya Marekani wako humo kwenye social media, wako humo. Watakuachaje? Unapokwenda kinyume na matakwa yao ya taifa lao, hawakuachi. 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 Nimewatolea mfano Joseph Edward Snowden, nikutolea mfano Julian Assange, namna vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hizo walikotoka walivyokuwa wanafuatilia, wengine wakawa wakimbizi, wengine kama hivyo. Sasa dunia nzima mitandao ya simu na vyombo vya habari hudhibitiwa na vyombo vya dola na intelligence agency zote kama CIA, FBI wana access na mitandao yote ya mataifa yote ya Ulaya na ya kibepari. Yaani ukizungumzia nchi za Ulaya, CIA, FBI na maagency yote ya Marekani wana access na mataifa yote hayo ya Ulaya. Na wakikutaka wewe, wakikutaka muda wowote, wakikutaka wanakupata tu, hawezi wakakosa. Kwa hiyo wametengeneza hizi social media, maanake ni kama kijiji. Yani unapozungumzia FBI, CIA na mashirika mengine, wao kwenye mitandao hii wanatuangalia tu, wanatuangalia hivi. Yaani wewe ukiwa unatembea una chat hapo kwenye simu lako hilo likubwa, sijui iPhone 6, sijui iPhone nini huko. Wewe unafurahia, unafurahia kutumia simu kujipiga ukiwa utupu na nini, unatengeneza shape na nini. Wenzako wanakuangalia tu hivi. Wanakuangalia tu. Sasa ukitaka wajue kwamba wapo, fanya uhuni kuhusu Marekani au Israeli. Na naomba niwakumbushe pia, kuna nchi zetu hizi za Kiafrika hizi tunatumia teknolojia gani? Ni za kwao. Na utakumbuka yule, kama sikosei, mkuu wa majeshi wa Irani au waziri wa ulinzi wa Irani wakati wa utawala wa Donald Trump alipigwa na drones. Ile ilikuwa ni drones nafikiri, akauawa. Maana yake walimtazama kwenye satellite ama walimtazama kupitia kwenye simu alipokuwa anakwenda. Kwa hiyo Maria Sarungi, mimi naomba sana waeleweshe watu.
Sheria za nchi zote duniani zimeruhusu vyombo vya ulinzi na usalama kuingia kwenye mtandao wowote wa simu na mitandao yoyote kwenye social media. Maria Sarungi, unaendesha space. Hiyo space sio kwamba wajui unapoiendeshea watu, wanajua kwamba unaendeshea chumba gani, uko wapi na kila kitu. Wanajua kama ni Kenya, kama ni Uingereza, wanajua. Kwa sababu pia kumbuka kuna mikataba ya mahusiano kati ya taifa moja na lingine, na kuna mikataba ya mahusiano kijeshi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ya taifa moja na lingine. Kwa hiyo huyo mkurugenzi aliyokuwa anafanya kazi Tanzania hapa ambaye amekwenda kutoa ushahidi huko na gazeti la Guardian wakatoa hiyo taarifa kuhusu shambulio la Tundu Lissu ni uhuni tu, sababu hata Waingereza wenyewe usalama wao wote unatokana na watu kuangalia simu za raia wake pale UK au ni Waingereza.